Hello everyone, karibuni tena kwa episode yetu nyingine ya TVT Show. Leo hii tunawakujia tukiwa Karanja kwa Kaka Khan, King of Fashion.
Okay, mimi nilianza juhudi zangu kama 26 na best yangu anaitwa Gas. So Gas alikuwa class moja mbele yangu, but akaripitishwa, so akaanza urafiki hapo. Gas alikuwa anaelewa elewa vitu, so alikuwa kuja kutoka tu tuseme anaenda tuition na nini, akuja amevaa fiti nini. Mi bado sikuwa naelewa vitu venye zinaenda. Kidogo kidogo akaanza kuniambia piga hii, wacha hii, na hapo ndo mambo yangu ikaanza. Hapo mimi na big up, alinitoa pale akaniweka pale, but nikakuja kuwa master kumliko yeye.
Alikuinspire yani.
Alini inspire, na pia kulikuwa na watu wengi sana Kibera tunaangalia kama Rio Brisibi Brisaba, wengi wanamjua. Kuna Kakalaze, but kwa saizi si tunafanya vizuri kwa upande wangu, nafanya fiti na vijana wangu kwa vizuri ya.
Kwa sasa mko vizuri. So maybe ukiambia watu juu kuna watu wengi sana wamejitokea saa hizi wanafanya, kila mtu anafanya business tofauti. Kuna photographers, kuna wenye wanafanya makeup, yani vijana saa hizi hawako kwa crime. Mtu anafanya yani shughuli inampea do kwa haraka na halali.
Mi kitu hapo kitu naweza ongelea kwa mayouth wote na watu wana hustle. Discipline ni kitu ya maana sana kwa shughuli yoyote unafanya, na changamoto ziko kwa shughuli, lakini usikate tamaa, pambana, alafu ujue pale umetoka. Juu wengi wetu tumetoka kwa familia ya kimaskini, so lazima tu work hard at least peleke kitu home na nini. So cha muhimu tu ni discipline. Changamoto ziko, piga mkeka ukipata muda wako na nini, kila kitu kitakuwa tu sawa.
Kila kitu itakuwa sawa. So unasema kifamilia, tuseme kwa familia yako, wewe ndo wanakuangalia kama breadwinner ama sasa, ama kuna watu wengine mbele yako? Wewe ni wangapi kwa familia yenu?
Okay, unajua mimi kwa baba yangu mimi ni first born, kulikuwa na wa kwanza lakini akadedi, so mimi ndo first born. But kwa saizi ni kama wananiangalia mimi venye pale nimejiweka. Unajua binadamu tuko equal, lakini utofauti ni tabia na nini. Yeah, so lakini kwa familia yangu saizi wananiangalia ile kidogo napata tunagawana na wao. Yeah, alhamdulillah vitu zinaenda.
Sasa kufika sasa ndo sisi tukupate, inamaanisha umejibrand, si ndo?
Yeah, mimi ni brand.
Kwa community kuna mali huko, kuna watu una inspire wako chini yako na kuna watu wanakuinspire juu yako. Na kuna watu unapea peer pressure, let's say. Unaona? So kwa watu kama hao, unajua in everything, ukikaa mtu akikuona Kaka Khan anaona umse, kwanza jina lako Kaka Khan, jina lako ya ID ni?
Mimi jina yangu kamili naitwa Mustafa Hussein Hamisi, but popular name almaarufu kama Kaka Khan. Napenda Wahindi na nini ya.
Kaka Khan. Yeah. So nilikuwa nataka kuuliza mtu unataka ku leave mark gani? Sababu kuna saizi kuna peer pressure, kuna we ni role model, kuna watu wanakuinspire na kuna wenye una inspire. Ni nini unataka kuachia hawa watu una inspire ama wenye wanakuona kama role model?
Mimi tunaweza sema live according to your standard, ku avoid stress, sababu usione kaka okay huyu kijana anavaa vizuri na nini, hujui do anatoa wapi, unanielewa?
True, yeah.
Usiniige hivyo sana. Okay, nikubali, lakini usitake kuwa kama mimi. Changamka kivyako, lakini bora usikuwe unaiba ama nini, ukuwe zaidi yangu, unanielewa? Kwa sababu mimi ni mimi, haitatokea kaka kama mimi. Mimi ni mimi, fanani na nini. Ndio maana kuna kaka, kuna Mugabe, kuna nani, kila mtu ana style na
Kila mtu anatoka kivyake.
kila mtu anatoka kivyake, but bora tu usibie watu.
Sasa unapeana inspiration hivyo. In your past ushaipitia life kaa hiyo, ushaikuwa kwa a bad gang?
Yeah. Mi nilikuwa nadhani hiyo generation yetu ilikuwa mbaya kuliko ya saa hizi.
Life.
Unajua saa hizi msanii anaweza ona hapa kaka mpige look, watoto wa kirasta waone huyu ni fala, lakini mimi si fala. Mimi hakuna kitu sijaona, unaona? Kama tunatoka hapa tunaenda F2, tukienda F2 jam session. Watu wakitoka tulikuwa na wale wakubwa wetu. Waizi waizi tu. Tukitoka tunachochana nini nini, so tunaanza kuvurugu pale railways na nini. Unajua so okay, kitu kingine Tulikuwa tunacheza ball hizo nyakati. Mimi kama mimi niliacha ball, kila mtu alisikitika kwa sababu nilikuwa najua ball na kila mtu alijua ball itasaidia huyu vijana juu nilikuwa najua ball. But so ball ilikuwa inalipa. Wakati wetu tukicheza ball ilikuwa unatafuta tu fame na madem, pose nini.
Ustaa tu hivyo.
Ustar. Na hiyo ustar lazima inataka do.
Nataka do pia ya.
Hauna do na familia yako hayuko fit. Familia yako hapo tuna ile ya kubadilisha mboga na nini, so lazima utaiba. Unaona? Kaanza sijui oh, kucheza kamare, kufanya nini?
Ah.
Fanya fanya tu vitu za kihalifu.
So ulikuwa unacheza ball, wewe ni footballer. Ulikuwa unachezea timu gani?
Ya nimeenda ma trials, nimepass. Nienda FC Leopard, nikapass trials lakini sikuwa na bat. So
Ikakurudisha nyuma.
ikabidi nimeandika jina ya best yangu. Gas Gas huwa anaitwa Ibrahim Juma. Nikaandika jina yake. Nikakuja nikamwambia bro, mimi sina bat na nimeandika jina yako. So mimi nimechaguliwa, nipatie bat yako.
Itabidi aende.
Tulikuwa watu 200, tukabaki watu 22. Akaniambia atanipatia bat. Unajua kuna kuwaga na ile wivu ya mabeshte tu ya chini chini.
Yeah. Ile kompe pia.
Ya. So alinizungusha zungusha, mwisho wa siku hakunipea sababu mimi na majukumu nyingi sana. Mi kwanza kitu moja kujiweka tu mimi venye tu nimejiweka mimi, hiyo pia ni gharama.
Ah, shughuli. Eh.
Nahitaji
Umesema kujiweka venye umejiweka ni gharama.
kuna vitu lazima mtu ajione.
Kwa hivyo wewe na Vera Sidika mko hivi. Juu pia Vera Sidika anajiweka na gharama.
Hapana. Wapi, mimi si mwana mtindo. Tuliandikwa 3 years pekee. Ile kusave yetu na ujanja ujanja yetu mingi.
True.
Kuna mbona client anaweza kuja kwa duka lakini anakuambia hizi vitu si poa. Na ndazibai tu juu umenilazimisha kaka, but si poa. So client akikwambia hivyo, wewe una otherwise kwa sababu wewe umeletewa uset uuze. Umeelewa?
Inabidi tu.
So inabidi umeset hata kama ni mbaya utaambia hii ni true na nini na nini na nini. So tukakaa tu chini nikamwambia na jamaa, lakini sisi kuja kufungua kitu kama hii na sisi tunajua kuna test na tunaweza fanya hii shughuli.
Na mnajua mali ya kutoa sa kitu true.
Ya tunajua shimo na nini nini, tunaweza piga hii shughuli na ikuwe sawa.
Yeah.
As hapo ndo tukaanza tu mambo yetu, tukafungua Shoppers. Unajua kuandikwa hiyo ni kama shule, si ndio? Na tulikuwa tunapata mafunzo ya hapa na pale venye tuko pale. So vitu hazikuwa hard sana kwetu sisi kwa sababu tayari tulikuwa tushapitia pale, unaona?
Yeah, msha learn kila kitu. Ah. So kwa business ni challenge gani mmepitia ama ni challenge gani mmepatana nazo na after that mkalearn kitu? Maybe mtu anaweza kuwa anaanza business ashafika hapa anaona hapa naweza funga ama
Challenge ziko. Kwanza challenge inaanzia kwa nani? Kwa duka yako mwenyewe. Kwanza kitu kama unajua watu wafanani, ma clients ni tofauti sana na wako na tabia tofauti. So kuna client anaweza kuja anakuongelesha vibaya vibaya na anakusaidia.
Na attitude, eh?
Yeah, lakini kama mfanya biz haifai ukasirike kwa sababu kitu wewe unataka ni hela na hiyo hela inatoka kwa mfuko wake. So akiongea kitu yoyote uko sawa tuna.
Yeah.
Unaona? Challenges ziko, kuna time busy na lock kabisa, yani na lock unajua.
Na viatu nini nini unaweza elezea clients wenye wana plan kukuja hapa apart from hizi viatu uko na nini na nini na nini?
Hapo unajua hapa tumechelewa, ndio maana kwanza tumeweka tu hivi display tu haraka haraka tuka hang hang vitu, but ilikuwa kwanza tujenge hii duka kila kitu ishe, but tukaona pia tunapoteza muda, unaona? Tunaweza kuwa tukijenga na pia biashara zingine zinaendelea, unaona?
Biashara zinaendelea, yeah.
But tutakuwa tunaweka hapa men's, mandala za madem, kuna vitu tu madem watapata, machali watapata, juu si upata simu nyingi. Unajua kuna watu wanatuamini huko mtaani.
True.
Mimi naweza sema kwa vijana ambaye wanafanya vizuri kwa mavazi, ukiwataja sisi hauwezi tutoa kwa watano bora.
Kwa true, sababu nilisearch 10 nikapata we number 2.
Kwa hiyo watano bora leo vijana wangu kidogo ni wadogo wangu kwanza.
Yeah.
Mimi nawakubali. Nakubali hizo shughuli shughuli zao na mishemishe zao.
Yeah.
Ambao naweza mweka Chinja, mtafute kuna shop pale pale hapa toi hapa. Mweza mweka Chinja, huyo anaitwa kaka kama mimi.
Nitamtafuta.
Naweza mweka hapo mbele kwa sababu yeye alituaminisha pia kila hii unaweza piga hii, unaweza fanya hii, unaona? Lakini Au
Kwa hii game kuna wakali wao kumbe.
ako hii game African Boy, kuna Dumba Dangote, huo kijana anafanya good. Ni mtrue by the way, mimi namkubali.
Ni?
Looks, wacha piga tu nguo ambayo unaweza ingia pali yoyote na mtu asikushuku.
Ukiwa umeiva.
Unajua kuna ile looks tu inakaa huu ni boys, na kuna looks inakaa unaweza kaa na watu. Umeelewa?
Corporate.
Yeah. Hiyo ndio tunamaanisha.
Sasa nashukuru sana kuendelea kututizama. Imekuwa TVT Show. Mkumbuke kusubscribe kwa YouTube channel ya Tubonge Vijana Talk Show. Tuko na Kaka Khan. Mimi naitwa Yasmin Msinzi. Kaka Khan, parting shot, tuambie neno la mwisho. Nimesikia una launch, so tupe details zote. Una launch, namba yako, page yako, nini yenye unataka watu wa follow.
Shop inaitwa The VIP.
The VIP.
Yeah, The VIP, na inshallah on Wednesday itakuwa imejengwa, vitu zitakuwa zimeisha.
So ningependa kuwashukuru sana everyone mwenye amechukua time yake kutuwatch leo. Tumehost show Karanja kwa VIP shop. If you feel we ni VIP, feel free kuvisit hii shop. Bei ni nafuu, maluku ndo kama hizo hapa mmeziona.
Benefit.
Na bei ni fiti, nimesikia akisema. Nimekuwa Yasmin Musinzi, until next Sunday, kwaherini.